What began as a peaceful commute for passengers turned tragic when the PSV matatu they were in crashed along the Webuye-Malaba Highway in Bungoma County. Preliminary report indicates two passengers died on the spot while seven others sustained injuries.
Na nawa uso vile ninawa uso nikamaliza, nikaweka beseni chini, nikasikia mlio kwa barabara. Kuangalia hivi nikaona matatu ilikuwa kwa speed kabisa, na tairi ya mbele ilikuwa ya kwanza ilitoka kwa hiyo gari, ndio ilisababisha mambo ya nini hiyo ya accident. Kwa hivyo vile nilikuwa wa kwanza kabisa hata kufika hapa. Watu walikuwa wametambaa kwa nani kwa barabara hapa, wale ambao walikuwa hai tukawasaidia wakaenda kwa magari wakawapeleka kwa hospitali, lakini wawili, mtoto na mtu mkubwa, waliaga dunia.
So mahali pale hiyo gari ilikuwa kwa mwendo wa kasi sana, ilikuwa inakimbia, ilikuwa imeandikwa Across Western. Ni hayo tu niliyoyaona.
Hii mwaka sasa, hii ajali yenye imefanyika leo asubuhi hapa Misanga, hii ni ajali namba 7. Hii gari kubwa hii trailer inaenda mbio, haiwezi punguza spidi, halafu unakuta hii ina overtake na inasababisha ajali.
Hapa Misanga tumepitia kwa changamoto mingi, madrera wanawata kila kitu, yani ma accident sana. Mtusaidie, tunalia tu tukiomba mtusaidie.
Residents of Misanga were seen gathering at the scene, with some attempting to rescue those trapped in the vehicle, which had rolled into a ditch. Two people died on the spot following the accident that occurred near Misanga Market. Seven passengers sustained various injuries and rushed to the nearby hospitals for treatment. Preliminary investigations indicate the driver of the PSV matatu belonging to Across Western Sacco lost control and rolled into the ditch.
Kwa leo tumepokea watu 9 ambao walihusika katika ajali leo asubuhi. Katika hawa watu 9 tumeweza kupokea mwili mmoja ambao uliletwa hapa katika hospitali ya rufaa ya Webuye. Tumepokea pia wagonjwa 9 ambao mmoja alifika akakufa kama anafika tu, na mmoja aliweza kufa wakati alikuwa anapokea matibabu. Na kwa sasa tuko na manusura wengine, mmoja ako katika hali mahututi na tunaendelea kumhudumia, na kuna wagonjwa wawili ambao wanahitaji upasuaji ambao pia tunawashughulikia wapate kupata huduma. Hao wale wagonjwa wengine wote wako katika hali salama na tunaendelea kuwahudumia ili wapate nafuu. Letu tu ni kuhimiza maabiria, madereva wakuwe waangalifu kwa barabara na wakaweze kuhakikisha kwamba kuna usalama barabarani ili tusiweze kupoteza watu kwa sababu ya ajali za barabara. Asante.
Bungoma South OCPD James Odera has asked drivers to ensure they adhere to the road safety measures to ensure that road accidents are curbed in the region.
Mwendo wa saa 1 asubuhi kulitokea ajali ilihusisha gari aina ya matatu ambayo ilikuwa inatoka Bungoma ikielekea sehemu za Webuye. Wakati ilifika area inaitwa Bukembe, dereva ali lose control na akaanguka upande wa kulia ikielekea Webuye, na katika hiyo ajali tukapoteza watu watatu. Tulipoteza kijana, mtoto wa shule, mwanaume mwingine na dereva mwenyewe. So kulingana na ile habari tumepata kutoka kwa wenye walikuwa karibu, hiyo gari ni kama ilikuwa inaendeshwa kwa mwendo wa kasi, ndiposa ikapata ajali. Na wakati huo huo, mimi kama ofisa wa hii area naomba wenye wanatumia barabara, haswa madrivers, wakati wanaendesha magari Wahakikishe wanaenda kwa ile mwendo ambaye wanaweza kudhibiti gari kwa njia ambayo inayofaa wakati ajali inapotokea.
And according to recent data, Kenya experiences a high rate of road accidents with over 2,400 fatalities reported in the first half of 2024 alone, highlighting a significant problem in Kenyan roads. The most common causes include speeding, drunk driving, and distracted driving, with the National Transport and Safety Authority, NTSA, reporting thousands of injuries from estimated 11,502 crashes in the same period. Well, away from that, the judiciary now wants attacks on judges stopped in response to a report by the Ombudsman that described the judiciary as corrupt and inept. Judiciary attacks threaten to water down the public trust and affect the dispensation of justice to those seeking intervention in the judiciary. Let's get that report from Felix Wanjala.
Insults directed at certain judges and judicial officers will adversely affect the authority of the courts and the entire administration of justice.
Who upheld a lack of jurisdiction in a commercial case, but proceeded to award a counterclaim of 59 million in the same ruling.
We are not oblivious of the many systemic, physical and economic barriers that impede delivery of justice, such as corruption, the distance to courts, the shortage of resources, the growing number of filed cases compared to the number of judges and judicial officers. However, the major challenge that we continue to grapple with is how to bridge a funding shortfall. We are not averse to criticism. Threats and intimidation will only but hamper the proper exercise of judicial independence, a situation that we cannot afford as a country.